Yes sir. Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Karibuni, karibuni, karibuni kwenye darsa letu, kwenye mafunzo yetu, darsa la Maalim Jifunze Ujue, ili kuweza kupata vitu vipya na kupata video zetu kwa haraka sana, basi tafadhali naomba subscribe. Mada yetu ya leo ni mwendelezo namba 4. Utajijuaje kama wewe mwili wako umeathirika na majini? Utajijuaje kama ndugu yako ameathirika na matatizo ya kijini? Utajuaje nyumba yako kama imekuwa ni makazi ya majini? Dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani. Sio lazima awe nazo zote, awe hata kama ni mbili ama tatu, lakini iwe mara kwa mara dalili hiyo unayo, basi wewe inatosha kuwa unasumbuliwa na majini. Namba 1, kutojiamini sana, yani kutokuwa dhaifu sana, yani kupitiliza hata watu wanakushangaa, basi iwe inaonekana ni njia moja kwamba wewe unasumbuliwa na matatizo hayo. Ama kujiamini kupitiliza kiasi, basi wewe vile vile basi una mushkil katika hilo. Kupitiliza, yani wewe unajiona wewe ndo wewe, hakuna mtu yoyote isipokuwa ni wewe tu. Basi hiyo ni sababu moja vile vile inaingia katika makundi ya kuwa una mashetani. Sababu majini tabia ya kujiamini wanayo sana hiyo. Namba 2, mtu kuwa na wasiwasi uliopitiliza. Kuwa na wasiwasi panaposomwa azana, panapokuwa makundi ma watu, yeye kukaa na watu anakuwa hapendelei kukaa sana. Tatizo hili watu wengi sana wanalo, wasiwasi wa kupitiliza, kwamba kwenye maharusi kupiga makelele upandisha wengine, ama kwenye maziko wengine kupiga makelele upandisha wengine. Basi tatizo hili watu wengi huwa wanalo ndani ya kiwiliwili chao. Mara nyingi huyo anakuwa jini khanas au hafrit min aljini ama jini mahabbat. Namba 3, kuota ndoto zikatokea kama ulivyoota. Wewe sio mtume wala wewe sio sahaba, lakini unaota ndoto zinatokea kama ilivyo. Basi ujue wewe una jini anayekupa maono. Imajini huyu waki huyu yumo tu anakutesa, lakini vile vile anakutesha vitu vinavyotokea kweli. Namba 4, kusema peke yako. Tunaendelea. Namba 4, kusema peke yako. Kusema peke yako, yani umetulia tu, sio kama umepoteza network kwamba unajizungumzia peke yako. Basi jua wewe umeathirika katika zile dalili ambazo kuwa na majini, basi na wewe utakuwa unasumbuliwa na jini huyo. Namba 5, kusisimkwa na mwili. Yani baadhi ya muda unakuwa mwili unakucheza cheza, unasisimka hivi, nywele zinasimama. Vile vile kutambaliwa na vitu kama sisumizi mwilini, hali ya kuwa ukitizama hivi kama usoni huna sisumizi wala mdudu yoyote, lakini huhisi kama unatambaliwa, basi ujue hiyo ni sihiri, inatokana na majini. Namba 6, kusikia baridi kupitia kiasi. Kipindi cha joto unasikia baridi kupitia kiasi, basi jua wewe umeathirika na majini. Ama umelala usiku wake kipindi cha joto, lakini wewe usiku wake unaamka baridi kupitia kiasi. Namba 7, joto kupitiliza. Kipindi cha baridi wewe unaona joto la kupitiliza ndani ya kiwiliwili, ama mwili wako wakati mwingine una baridi, ama mwingine una joto, unabadilika, basi jua wewe tatizo hilo unasababishwa na majini. Kupenda sana watoto kupitiliza, yani kupenda watoto kupitiliza, basi hii ni sababu kuwa na majini mwilini wanaopenda watoto. Namba 8, ndoto za kuwa baharini, unaogolea, unakoga mara kwa mara, unaota kwa baharini, unacheza mipira, unaogolea, unavua, basi jua wewe una majini mwilini. Namba 9, kupitiwa na upepo ghafla au pulizo, yani usingizi wa ghafla ghafla unakutokezea mara kwa mara, umo kwenye gari ama kwenye Honda, kwenye gari unaendesha mwenyewe, unakutokezea usingizi wa ghafla ghafla, ama unasoma Qur'ani usingizi wa ghafla, ama vitu vya muhimu unasikiliza usingizi wa ghafla, basi jua wewe unasumbuliwa na majini mwilini. Namba 10, kutopenda tendo la ndoa, yani kutopenda tendo la ndoa ama kulipenda lakini kutolimudu unapokuwa na mwenza wako. Nifahamike hapa, kutopenda tendo la ndoa, kwamba wewe hupendi, una mke ndani lakini huwezi kulipendi lile wala humtamani, lakini unapokuwa mbali na mkeo huwa unamtamani sana, basi wewe jua umeathirika na jini ashki, jini mahaba.
ima kutupiwa ama kuokota. Na hili si kwa mwanamume tu, hata mwanamke vile vile linaweza likamkuta jambo hili, na sana wanawake ndio linawakuta jambo hili. Tafadhali nitafute, tunatibu mara moja, tunawang'oa majini kama hao mara moja, bila kumdanganya mtu, bila kumbabaisha mtu. Tunaondosha majini kama hao mara moja tu. Kila mtu na elimu yake, kila mtu na tiba yake. Njoni tutafuteni kwa namba zetu za 6 19 19 42, anza kwa alama ya nyota za 6 19 19 42. Tunaendelea. Kuota una mali nyingi sana hali ya kuwa pesa huna, ama umemiliki pesa mikononi, unaamka shilingi huna. Mara kwa mara nakutokezea ndoto hii, basi ujue unachezewa na majini. Namba 12, kuwa na hasira sana unapokuwa na mkeo, ama si mkeo tu, hata rafiki yako, jambo dogo limekuwa kubwa, lakini watu wakikutizama wewe unakuwa unapatwa na hasira ile, kiburi mara kwa mara, kiburi kupitiliza, alafu baadaye majuto. Basi jua wewe umeathirika na majini katika hao. Umeathirika na majini kupitia hao. Kuota una mimba au unalea watoto ndani ya ndoto zako. Kila mara unaota ndani ya siku mbili au kila baada kila katika mwezi siku mbili ama tatu unaota ndoto hiyo hiyo, unanyonyesha ama unalea watoto, basi jua wewe umeathirika na majini mwilini mwako. Ndugu zangu, tunaendelea raaitu fi manami, tunaendelea wa asbabu jini fi jasadi. Namba 14, macho kuwa na kiza ghafla na kurudia hali yake. Yani macho yako huona kiza ghafla kurudia hali yake. Namba 15, midomo kucheza cheza wenyewe. Kutetemeka mdomo, si lazima umekaa na kwenye makundi ya watu, hata peke yako tu huona hii michezo macho haya, mdomo huu unacheza wenyewe, ama macho kope zake zinacheza wenyewe, hazijizuii. Basi jua wewe una matatizo ya majini. Namba 16, hata mikono hii ama miguu kutetemeka wenyewe bila kuitikisa, basi jua wewe katika zile asbabu kuwa na majini, basi na wewe utakuwa nazo mwilini. Namba 17, kusahau sahau mara kwa mara. Ya jambo la msingi unalisahau. Pengine ulikuwa na miadi na mtu, jambo la muhimu au la kupata riski juu yako, umeghafilika muda ule, baadaye muda umeshapita ndo nakumbuka. Basi jua wewe una matatizo ya kijini. Ndugu zangu, ama baad, hizi ni baadhi ya tu ya dalili ad-dalalul fi al-isharatu fi sihri min al-jasad min al-jinni min al-khafrati jini, amin jini mahaba, jini al-qatli, jini rihi. Basi katika dalili hizi basi itakuwa wewe una dalili moja ya jini na mwili wako. Hizi ni baadhi ya dalili, hatuzimalizi dalili za majini. Hii ni sehemu ya 4. Utajijuaje kwamba wewe mwili wako umeathirika na majini? Tafadhali, kama namba 1 huiangalia, iangalie. Namba 2, namba 3, namba 4 vizuri, tafuta buku lako na kalamu, uona kopi hizi, kwa sababu zitakusaidia wewe mwenyewe unapokuwa umeota. Hupotezi MB zako kuingia kwenye mitandao mara kwa mara, itakuwa mwenyewe unajitizamia na kujua wewe upo katika kundi gani. Tafadhali subscribe kwenye channel yetu hii. Vile vile naomba karibu kwa visomo mbalimbali, tiba mbalimbali tunajishughulisha. Asantum.